Nipo na Dickson Job, beki kitasa huyu. Leo namba 2, kesho namba 5. Bwana vipi kwanza?
Safi safi.
Hongereni kwa ubingwa.
Asante sana. Nimeweza kushiriki katika misimu miwili mfululizo na klabu kubwa kama hii kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuchukua ubingwa. Kwa ni furaha kubwa na ni historia kwangu.
Tayari ubingwa mmechukua. Mfungaji bora sasa hivi anayeongoza ni Mayele. Pengine kama wachezaji mna jopo la kuunda kwamba mhakikishe Mayele anabeba kiatu.
Lazima, kwa sababu unajua kila msimu unapoanza kila mchezaji na pia kila mtu anakuwa na fikra zake ambazo anahitaji na ndoto zake ambazo anahitaji kuzitimiza. Kwa hiyo tunaamini yeye alileta kwamba msimu huu lazima tupambane kwa pamoja, tumpe ushirikiano, anahitaji kuchukua ufungaji bora. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaongoza na bado tunaendelea kupambana ili aweze kuchukua.
Lakini kwa upande wako ukiwa kama beki, mshambuliaji gani ambaye amekupa wakati mgumu sana kwenye mashindano haya tangu ligi imeanza?
Mimi kwangu naona washambuliaji wote walikuwa bora, lakini kutokana na maandalizi yangu ambayo nilikuwa nayafanya basi nikaweza kuwakabili.
Uwezo wako umeonekana kuwa mkubwa sana tangu ulivyotua Yanga. Pengine hii siri kubwa ni nini? Ni maisha mazuri ya Yanga au ni kiwango chako binafsi pamoja na kudra za Mwenyezi Mungu?
Ni jitihada na pia napoaminiwa napewa nafasi, na maana kila siku nazidi kuongeza performance yangu. Kwa hiyo nawashukuru pia, lakini nadhani ni jitihada zangu na kumsikiza mwalimu.
Umeelewa sasa? Naam, kidogo walikuwa wanafanyia surprise kidogo. Tuendelee.
Nadhani ni jitihada zangu na pia kumsikiliza mwalimu anahitaji nini, ndio maana nimeweza kufanya vizuri.
Wingi huu wa mashabiki, umati unauona wote ni nyinyi, hakikisha kwamba wanakuwa na furaha. Mnaahidi nini kuendelea kwamba furaha inaendelea kudumu hii?
Kikubwa sisi tunaahidi kama wachezaji wao tutaendelea kuwapambania kila siku na kufikisha timu yao pale wanapohitaji ifike.
Bila shaka alfajiri mnaanza safari kuelekea South Africa. Mipango yenu vipi kama wachezaji kisaikolojia? Mmejipangaje? Ushindi huu unawapa chachu gani kuelekea mashindano hayo?
Ushindi huu unatupa morali na sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Tunaamini tutaenda kupambana kwa 100% kwa kupata matokeo mazuri. Lakini niwaombe tu wana Yanga waendelee kutupa support vijana wao, tunaamini tutawapa furaha kila siku.
Sema neno lolote kwa mashabiki wa Yanga lakini wapenzi wa soka hapa nchini.
Tunashukuru kwa support yao na Mungu awabariki sana, na tutaendelea kufanya vizuri kila siku.
Pamoja sana bwana. Bwana huyo ni Dickson Job ambaye pia ameelezea furaha yake namna ambavyo wamefanikiwa kutoa kombe hili, lakini pia akielezea zaidi namna ambavyo wamehusika kwenye kuipa Yanga ubingwa huu kwa mara ya pili mfululizo katika misimu miwili mfululizo. Endelea kuwa nasi.